Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Kikao hiki cha leo ambacho kimekutanisha wahariri wote wa vyombo vya habari, wanaweza kawa sio wote sana kwa sababu vyombo ni vingi sana, ukumbi usingetosha hapa, lakini najua viko vyombo vingine vidogo vidogo ambavyo navyo vinatoa habari hizi, hawakuweza kupata fursa hiyo, lakini nyinyi mliopo hapa na imani mtakuwa mmewakilisha vizuri. Nishukuru pia management ya shirika la nyumba kwa kuona umuhimu wa kuwa na kikao hiki. Kikao hiki mimi nakiona ni muhimu sana kuliko nyakati zote ambazo tumeweza kuwatumia waandishi wa habari, kwa sababu usipowatumia waandishi wa habari wakaelewa vyema jambo lako, basi ujue habari zako hazitaenda popote. Lakini mmekuwa wajanja, mmemtumia mwenyekiti wao aliyepatikana hapa Morogoro na kuweza kumshawishi kuweza kuwapata hawa. Naweza kusema kwa Kiswahili cha sasa mmeupiga mwingi. Ndugu wahariri ambao mmekutanika hapa, nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana ninyi ambao mmeweza kushiriki, na ni kikao cha siku moja, ni cha kupeana uelewa wa namna ambavyo shirika letu la nyumba linafanya kazi zake. Nadhani katika mkutano wenu mtapata historia ya shirika, limetoka wapi, liko wapi na mwelekeo pengine uko namna gani, tofauti na pengine mlivyokuwa mmelizoea. Nadhani hii ni fursa nzuri, kadri watakavyokuwa wanawasilisha mada zao, mtapata fursa nzuri ya kuweza kupata habari kwa undani zaidi. Na hii kwetu sisi kama serikali tunaona ni jambo la msingi na ni hatua nzuri ambayo inaweka wazi kwa Watanzania kwamba shirika hili malengo yake, jinsi lilivyoanzishwa na kazi linazofanya, je, wako kwenye right track au kuna mahali wanakwenda ndivyo sivyo. Lakini pia tutatambua ya kwamba shirika la nyumba awali lilikuwa likipata ruzuku kutoka serikalini katika kufanya kazi zake, lakini katikati hapo serikali ikasema sasa wafanye kazi kibiashara, na kama wafanya kibiashara pia bado walipewa, wamefungwa kama speed governor kidogo, mnafanya kibiashara lakini isiwe ni ile biashara ya kuumiza Watanzania. Wanatakiwa wapate mahala pa kukimbilia, maana wizara ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini kwa swala la maendeleo ya makazi, hawa ndo viongozi katika swala la uendelezaji milki. Mashirika mengine na makampuni mengine binafsi yanafanya kazi pengine kwa kuona shirika kiongozi linafanya nini. Na sisi kama wizara tunajivunia kwa sababu hawajatuangusha katika kazi zao, na kama mtakavyosikia nadhani watazungumza yaliyo mema na changamoto watazitoa katika utendaji kazi wao. Rai yangu kwenu kwenye vyombo vya habari, tunajua leo mtapata fursa ya kutambua kumekuwa na changamoto nyingi kwa baadhi ya vyombo vya habari kwa kupata habari za upande mmoja alafu akaenda akazitoa bila kubalance ile story na upande wa pili. Matokeo yake sasa mtu akianza kusikia lile la kwanza, hata ukija kulisawazisha kidogo linakuwa halijakaa sawa. Na nyinyi wote ni mashahidi, kuna baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakati mwingine wanakiuka taratibu zao, ameshafanya kosa alafu anarudi kuomba radhi, lakini tayari ulishaharibu ile image ambayo Ni ya utoaji taarifa ambao watu wanatarajia wapate taarifa kutoka kwako. Kwa mimi na imani katika hili ambalo tunakwenda kulifanya leo, ambalo National Housing na chombo chenu hicho cha Umoja wa Wahariri ambacho kinaongozwa na Comrade Deo hapa, mtapata fursa nzuri sana ya kuingia kwa undani. Maana mimi natambua kalamu yako ni hatima yako pia, kwa sababu kalamu ile usipoitumia vizuri, mwisho wa siku pia inaweza ikawa ni hatima yako katika taaluma ambayo uko nayo, lakini hatutarajii hilo kutoka kwenu. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba kile kitakachotolewa hapa ndicho sura halisi ya National Housing. Kile ulichokuwa ukikisikia, basi pengine utapata fursa ya kuuliza ili wahusika waweze kusawazisha kwamba hapana, kile ulichokuwa nasikia sicho kilivyo, pengine lengo la shirika halikuwa kama mnavyofikiria wewe, lakini leo watakwambia ni jinsi gani. Nimeambiwa pia moja ya ajenda hii mtapata taarifa ya namna ya huduma ya upangishaji inavyofanyika. Mara nyingi zoezi la upangishaji nyumba katika shirika letu la nyumba limekuwa likienda vizuri, lakini wapangaji ndio wakati mwingine sio wazuri sana, kwa sababu kuna wengine wanapanga nyumba za shirika, wanazitumia nyumba hizo hizo kama mtaji wa wao kujinufaisha. Na kikubwa wanachofanya, yeye kapangishwa, anatakiwa alipe kodi ya 300,000 kwa mwezi, na yeye anatafuta mpangaji analipa 500,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ile 200,000 anaweka mfukoni, tayari kishatengeneza pesa bila jasho. Sasa kupitia mkutano huu niseme kama msimamizi wa shirika la nyumba ndani ya serikali kwamba wale wote ambao wanajitambua wako kwenye nyumba za shirika kama wapangaji, lakini hawana mikataba na shirika la nyumba, bali wana mkataba na wapangaji wa shirika la nyumba. Sasa nitoe rai kwa shirika la nyumba kupitia mkutano huu, wale wote kokote waliko mikoani wajitokeze kwa meneja wa mikoa, aseme yeye yuko katika shirika la nyumba, lakini amepangishwa na mtu mwingine ambaye si shirika la nyumba. Yeye yule ambaye ni mpangaji sasa, kwa namna ya kutaka kuwasaidia, yeye ndo achukuliwe kama mpangaji na mvunje mikataba na wale ambao wamepanga nyumba, wamepangisha nyumba kwenu na wao wakaanza kuzifanyia biashara, ili tumchukue yule aliyoko pale kama mpangaji. Hii itasaidia sana katika kupoteza upotevu wa pesa. Hampotezi kwa maana ya kwamba kodi yenu mnaipata sawa sawa, lakini mapato yanavuja, pengine mngeweza kupata zaidi kile kinachokwenda nje ambacho anajifaidika nacho yule ambaye mlimkodisha nyumba hizo. Kwa mimi niwaombe sana katika hili, wale wote ambao wako kwenye shirika la nyumba, nasisitiza, hana mkataba na shirika la nyumba, lakini ana mkataba na mpangaji wa shirika la nyumba, basi yeye ajitokeze aweze kupata fursa ya kuwa mpangaji moja kwa moja na shirika na alipe kodi stahiki ambayo alitakiwa kulipa bila kupeleka kwa mtu mwingine asiyehusika. Watu wanatengeneza pesa kwa kutumia mgongo wa serikali, haiwezekani. Hili ni shirika la umma ambalo linatakiwa kufanya kazi zake kama malengo yake yanavyoelekeza, na hii imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo hii itafanyika kwa wapangaji wa nyumba na wale wenye maduka pia, sio tu nyumba za kuishi, lakini kuna maduka pia ambayo watu wamepangisha. Tukiweza kusimamia vizuri shirika la nyumba, shirika ambalo mtaji wake umekuwa ukikua mwaka hadi mwaka, tunaweza tukajikuta tunaongeza nyumba za kutosha, ziwe ni za biashara au ni za kupangisha kwa maana ya makazi ya watu. Mpaka sasa tunavyoongea, shirika la nyumba linadai wapangaji wasio waaminifu, wapangaji ambao wana madeni mengi zaidi ya bilioni 26 ziko zinadaiwa. Mkurugenzi, niombe sana, tunapokwenda kumaliza mkutano huu na wahariri ambao mmeuitisha, operesheni maalum ianze kwa wadaiwa sugu wote, kama ambavyo tunafanya operesheni kwenye maeneo mengine, ili pesa hii iweze kupatikana na tuweze kuongeza nyumba zingine. Ukichukua hizo bilioni 26 kama zikikusanywa, tunaweza tukapata nyumba si chini ya 450 katika hali halisi ya ujenzi. Kwa hiyo pesa hizo mkizikusanya, nadhani mtaongeza asset na hasa pia kupunguza changamoto ya nyumba. Mwenyekiti wa jukwaa la wahariri amezungumza kwamba 2017 18 nadhani aliambiwa au alisikia tunasema upungufu wa nyumba ni milioni 3,100,000. Lakini naomba nikuhakikishie tu, pamoja na upungufu huo, Shirika la nyumba bado halijaweza kuziba mapengo yale ambayo tulitarajia yazibwe. Kwa kasi kubwa walioenda, wana nyumba zisizozidi 1500 ambazo wamejenga, na sasa hivi kuna nyumba 1000 zinajengwa Dodoma. Kwa hiyo gap bado liko pale pale. Kwa hiyo tuseme tu kwamba katika sekta hii ya uendelezaji milki bado tunahitaji kusapoti sana shirika letu liongeze kasi, na ikiwa ni pamoja na hawa ambao wanadaiwa kuweza kuzitoa pesa hizo ili zikaongeze kasi ya ujenzi wa nyumba. Ni wazi tukishirikiana na taasisi mbalimbali za binafsi tutaweza kuziba pengo hilo, japo bado ni kubwa. Toka shirika la nyumba limeanza mpaka sasa hapa lilipo, mtaji umekuwa kwa kasi. Wana mtaji wa pesa isiyopungua trilioni 5.05. Huo ni mtaji ambao wako nao sasa. Lakini nyumba ambazo wameshajenga kwa kipindi chote hiki ni kama 18,622. Na hizi tumeshaondoa zile ambazo hapo katikati kuna zilizouzwa, kuna nyingine ambazo walipewa baadhi kutegemeana na uongozi kadri ulivyokuwa unakwenda. Kuna nyumba zingine zilitolewa zikatoka kwenye mkono wa nyumba la shirika la nyumba. Kwa hiyo bado kasi yetu ni ndogo, tunahitaji kuisimamia. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba taasisi zingine ambazo zinaweza kusimamia sekta hii ya uendelezaji milki, basi ni vizuri wakaungana na shirika letu la nyumba ili tuweze kuziba pengo ambalo mwenyekiti wa jukwaa anasema bado kasi ni ndogo kama ambavyo tunatarajia. Kadhalika sasa katika swala zima la upangaji, kuna zoezi hili ambalo linakuja la uuzaji nyumba za shirika. Kwa hiyo tuseme kwa maelekezo ambayo tumewapa shirika, kitendo cha kuuza nyumba mara kwa mara tumejikuta lengo linakwenda nje kidogo. Kwa hiyo tumewambia sasa wanapojenga nyumba 70% lazima zipangishwe, 30% ndio ziuzwe. Maanake ulifikia wakati sasa kila nyumba zikijengwa zote zinataka kuuzwa. Sasa mwisho wa siku tunajikuta hatuna tena nyumba kama ambavyo tunatarajia. Kwa hiyo kadri wanavyoendelea sasa hivi tumeelekeza wajenge nyumba, lakini 70% wauze, wapangishe, 30% wauze. Na ndio hiyo inafanyika sasa pale Dodoma. Nadhani katika mkutano unavyoendelea watatoa matangazo yao vizuri na kuweza kuona ni jinsi gani watatangaza biashara hiyo wanaoendelea nayo. Lakini katika ujenzi huu wa nyumba wanazofanya, imeonekana wazi ni kichocheo cha ukuaji uchumi katika maeneo mengi, maana kinachangia katika